Ni jamaa jibabe fulani.
Jeuri.
He mastered the art of being that way, unajua.
JJ.
Ijapokuwa labda sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu sana, lakini alikuwa anatumia hiyo mdomo umuogope.
Ah ah. Mdomo. Mdomo ndio ulikuwa mkubwa na mrefu.
So yani safari yako imekuwa hatua kwa hatua kiukweli.
Yeah.
From all that and then ukaja ukaingia kanisani baada ya kuokoka, ukapatana na kina Kenti na Tony, right?
Tony.
Yeah.
Mkaingia kwenye soka pale.
Kwenye soko.
Striker wa kuuza vitu Kenti.
Kwa Kenti alikuwa anatuuza sana.
Mambo yakaenda yakawaje mpaka mkawa kundi la MOG?
Yeah. I think ilikuwa the fact that tulikuwa kanisa moja. Kuna wakati ilifika, kuna wave fulani ilikuja ilifyeka vijana wote ambao tulikuwa tumeokoka. Sitakudanganya, wokovu si rahisi, manake si tulianza kama timu ya watu wengi sana, na ilikuwa tu timu ya football, ilikuwa timu ya football ya kanisa. So sisi wote tulikuwa vijana na wasichana wa kanisa.
Oh.
So kulikuwa na wave fulani ilikuja, vijana wakahisi wa backslide, like hawataki story ya kanisa.
Ah.
So katika hiyo wave mimi na Tony peke yake ndo tulibaki kanisa, mimi na Tony peke yake.
Ah, wewe na Tony.
So tuka join up na kocha wetu ambaye anaitwa Deno. Big up kwake, manake yeye ndiye alituinspire tuanze kuimba.
Okay.
Tukaanza tu kurap kwa kanisa kama mchezo mchezo. Ilikuwa tu most ulikuwa unapata hizi zilikuwa zinaitwa kama ni concert za kanisa back then, zilikuwa zinaitwa rally. So tulikuwa watu tu, ilikuwa tu ni ya makwaya wanakuja, worship team wanakuja, wanaimba. So tulikuwa tunataka tu spice it up na mimi, yeah, ilikuwa tu ku spice it up.
Ah. Kuiongeza mbwembwe.
Hatukuwa na nini na maono ya kwenda mbali ama kujulikana ama nini nini.
Ah ah.
Si tulikuwa tunafanya tu out of love for God and everything. So Kenti akawa inspired.
Ah.
Kenti alikuwa ameshatoka kanisa already. So Kenti akahisi ako inspired. So Kenti akarudi kanisa.
Akaona hii vibe.
So
Kwa sababu yenu na hiyo vibe.
ali like the vibe.
Uh-huh.
Kurudi kanisa, alirudi wakiwa wawili.
Ah.
Alirudi wakiwa wawili. So yeye naye akaform antagonist team. So ilikuwa ni mimi na Tony, Kenti na Elias.
Ah.
Ah. Okay.
Elias ndiye alileta jina MOG. But hakuishi kuona MOG ikiwa big.
Okay, so mkawa pamoja.
Okay.
Mlikuwa pamoja.
Yeah, tukawa sasa unajua tukawa sasa nikaa tunashindana kwa kanisa moja.
Yes.
Mimi na Tony, yeye na ule. So tukasema mbona sisi wote na kanisa moja, si tu join forces tuanze kuperform pamoja.
Yeah.
Kama ni saa presentation, we present together.
Yeah.
So tukakuwa 4.
Mkajiita Men of God.
No. Tulianza kama Trouble Fighters.
Aya.
Surely, kanisani. As a pastor kwamba, let us welcome our youth today. Trouble fighters, where are you, trouble fighters? Seriously?
Next on stage, Trouble Fighters.
Trouble fighters.
So after hapo tukajiita the Zoo Boys.
Tena.
Why zoo?
The Zoo Boys. So, kuna watu walikuwa na tabia msituni sana.
Wametoka Dandora pale dumping site.
Mlikuwa mnapea pastor hard time.
Yeah. So after hapo tukajiita Trouble Finishers.
Hey.
So from there no tukakaa tukasema, hey, lakini tuacha tukae serious.
Trouble fighters, finishers, Zoo Boys.
Tukasema, acha tukae chini, acha tutafute jina ina make sense. So Elias, kila mtu akaenda akatafuta jina. Kukuja tukaekelea majina yote kwa meza. Elias alikam na hiyo Men of God, MOG.
Men of God.
Yeah.
Ai kaka, hii ina make sense.
Ah,
Even though tulikuwa vijana wadogo.
lakini mkajiita Men of God.
Manake tunaongea kuhusu 204.
Aha.
Tunaongea kuhusu 204.
We.
It was a long time ago.
Yeah, tunaongea kuhusu 204. So from there tukaanza kujiita MOG, tukaanza kuwa tuna perform mitaa. And big up to Joxy, that is Kaberere and nani and Lena. Hao ndio walikuwa wanatushika mkono, wanatuambia twende wapi, unajua, twende hapa, twende pale, wakienda perform tunaenda nao.
Mm-hmm.
Yeah. So but Elias akafika mahali akaona muziki hailipi, bahati mbaya akarudi kwa ile unajua sisi watu wa most ghetto watu wanapotea sana kwa sababu the most successful people ambao wanakaa in the society huko kwenye ghetto ni watu ambao ni either ni waizi ama wanafanya kazi ya
Akajitoa. Uhuni.
Magendo, magendo.
umalaya hivi, magendo magendo hivi.
Oh.
Hao ndio wanakaa wanang'ara, wanakaa nini. So si hatutakudanganya, Tony akikaa hapa atawaambia his biggest dream, Kente akikaa hapa atawaambia all of us tulikuwa na dream ya kuwa waizi wakubwa.
Eh?
Wewe pia ulikuwa na dream ya kuwa mwizi mkubwa?
Sasa unajua that was, hizo ndo vitu tulikuwa tunaona mtaa.
That was a role model.
Ili ung'are ukae vizuri.
Ile ung'aro kwa vizuri, kiatu Sahara, umedunga kasahara yako safi, uta afford Sahara 1500 utatoa wapi? Back then. So hao ndo walikuwa ni kama role model wetu, si kama hao ndo walikuwa.
Yeah.
Maanake kama TV ulikuwa unaona kwa jirani.
Wow.
Hakukuwa na, there was nothing to inspire. That's what I'm saying, hata tukianza kuimba hatukuwa na dreams za kukuwa wasanii wakubwa. Si tulikuwa tu tunaenda, baba bahali unasema tutaenda.
Ah.
Yeah.
Wow.
So Elias akarudi kwa mambo ya uhuni.
Interesting.
Yeah. So akashikwa na mob justice, walimharibu, walimchinja.
Eh.
So
Eh?
No, he died.
yeah, aliuliwa na mass.
He's not alive.
Inaitwa mob. No, he's not.
Eh?
Oh my goodness.
He was the youngest of three of us.
Ngoja, aliingia kwenye uhalifu akauliwa.
Oh no.
Kabla MOG to hit.
Akaaga dunia.
Eh.
Akaaga dunia na ende alikuja jina ya MOG.
May his soul rest in peace, man. That's sad to visit.
That's really sad, but it's also a lesson
Reality, yeah.
Yeah, it's the reality,
You know,
and a lesson.
yeah.
alichoka, hakuwa na ile subra, alichoka kusubiria.
Alichoka, alichoka.
We don't have patience, by the way.
Lakini nyinyi mlisubiria kuweza kutimiza hii ndoto.
Yeah. Na ililipa. And one of the things zenye mimi naambia watu kusema, wenye watu wako wanaelewa kusema je, nakumbuka tukutana Size 8 akiwa secular. Size 8 alikuwa anatuambia nipelekeni kwa mganga wenyu.
Eh?
Yeah. Alikuwa haelewi mnatoa aje hit song zikiwa zifuatana hivi.
By the way, kweli.
Hatukuwa tukutana backstage, anasema si mni introduce.
Inafaa tuonyeshe watu one of their hit songs back then.
Mni introduce.
Sasa hii ama baadaye?
Baadaye, I think the next hour.
Sawa. The next hour atakuja na ngoma zao.
Or right now.
Yeah.
No, wacha tuje nao because these guys.
Next hour. In case you're trying to understand.
Ush.
That's a story, man.
Ai.
Yeah.
Wametoka mbali, wameyafanya mengi. Lakini what stopped you from becoming a jangili?
Ile kitu ilitustop ni commitment kwa vitu za kanisa.
Christ. Yeah.
Some of these things, unajua kufuata Christ unahitaji some sense of blindness.
Ah.
Unahitaji some sense of blindness. Manake kuna so much distraction.
Okay.
Yeah, and most people wanabebangwa na distract, una distractiwa. Unapata ulikuwa unatembea hivi, unaitwa hapa kando. Unatembea hivi. So following Christ means kidogo unafungia mambo mengine macho.
So wewe uliweza kuvumilia.
Yeah. Yeah, niliweza kufungia kwa acrobatic, nilikuwa boxer, nikaacha kuwa boxer, nilikuwa mtu taekwondo, nikaacha
Hey!
Wewe ulisumbua watu wewe.
kuwa mtu taekwondo.
Huyu jamaa alifanya mambo mengi sana.
Mimi nilikuwa ghetto champion, nilikuwa napiga watu.
Anyway, tukirudi unafaa kujua kwamba huyu jamaa pia ni mwandishi mzuri, ni producer
Ulisumbua watu wewe.
Yeah.
mzuri.
Sana.
Na nimeona tayari kuna watu ambao walikuwa wanauliza vipi kuhusiana na kundi lile la MOG likaja likawa, lakini hiyo ni historia ambayo bila shaka unaweza kufahamu mengine mengi, but boss wa MOG ni kama boss sasa hivi, eh? So ana kazi yake pia mpya ambayo ametoa ataizungumzia, so jiandae tu kuweza kusikiliza hayo na mengineo.